Hi guys, I hope mko poa kabisa. Karibuni sana Mapishi Raha, na leo jikoni kwetu nitakwenda kufundisha jinsi ya kupika vegetable rice ama wali wa mboga mboga. Maandalizi yangu jikoni, nitakuwa na mchele, nitakuwa na njegere ambazo nimezigandisha kwenye freezer, then nitakuwa na carrot pamoja na hoho ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo. Mboga mboga utaweka kwa kulingana na mchele kiasi ambacho utatumia. Kama ni kilo 1 basi utakadiria na mboga mboga zako. Kama mimi nilitumia nusu kilo na mboga mboga ni kama kiasi ambavyo unaona. Nitaandaa mafuta yangu, zeni yakishapata moto utakwenda kuweka mchele wako pamoja na zile njegere. Jamani, kumbuka njegere ni mbichi, hazijapikwa. Usije ukafanya makosa ya kuchemsha njegere. Njegere unazoweka zikiwa mbichi. Mimi wanapenda kununua zeni nazigandisha, ndo huwa natumia baadaye. Lakini unaweza kununua sokoni moja kwa moja ukaja ukazisafisha then ukaweka. Baada ya hapo utaongeza na chumvi kulingana na mchele wako. Ukishakaanga kwa muda wa dakika 5 mpaka 7 utakwenda kuweka maji ya uvuguvugu ama maji ya moto ambayo umeyachemsha. Baada ya hapo utapika wali wako mpaka pale utakapokaukia maji. Ukishakaukia maji kama ambavyo nitaonyesha hapo kwenye skrini yako, ndio utakwenda kuongeza zile mboga mboga zako. Haya, hapo wali wetu unaona umeshaelekea kwenye kukauka maji kabisa. Then hapo sasa ukishakauka utakwenda kuweka zile mboga mboga zako juu. Utazichanganya vizuri pamoja na mchele wako. Baadaye utakwenda sasa kufunika wali wako uive kwa dakika 15, then tutakuja kugeuza na wali wetu utakuwa umeshaanza kuiva. Haya, baada ya dakika 15 tutakwenda kuangalia wali wetu unaendeleaje, na hapo tayari baada ya dakika 15 nakwenda kugeuza kwa mara ya kwanza. Unaona eh? Unaona jinsi wali wetu ni mzuri sana na unavutia na uko simple kabisa na kila kitu kimeshaiva. Usije ukakaanga zile mboga mboga mwanzoni kwa sababu utaondoa vile virutubisho. Mboga mboga zinatakiwa ziive taratibu na zisiive sana. Haya, nitakwenda kukuonyesha sample kwa wale ambao wana wasiwasi ya njegere. Njegere yetu imeiva vizuri kabisa. Hiyo ni sample ambayo nimekuonyesha kwamba njegere yetu inakuwa imeiva kabisa. Kwa hiyo usiwe na hofu kwamba njegere tumeweka mbichi hazitaiva. Inaiva na mvuke vizuri kabisa. Baada ya hapo nitafunika tena kwa dakika 15, wali wangu utakwenda kuwa tayari. Yes, wow. Angalia jinsi muonekano wa chakula chetu. Wali wetu ulikuwa ni tayari umeshaiva. Ni sisi tulikwenda kuulia pamoja na makange ya kuku, ndio kitu ambacho tuliilia wali wetu. Kwa hiyo unaweza kula kwa mboga yoyote ile ambayo utapenda, ambayo utakuwa umeiandaa. Kikubwa nimekufundisha jinsi ya kupika vegetable rice ama wali wa mboga mboga. Hilo ndio somo kubwa ambalo nilikuwa nakufundisha, na unaweza ukala kwa mboga yoyote ile ambayo utapenda. Hapo sisi tumekula vegetable rice pamoja na makange ya kuku. Jamani, mchele mmoja, mapishi tofauti. Kila siku najua unapika wali, lakini hebu badilisha testi ili uweze ukaone ule utofauti kati ya wali huo na huu wa kwetu. Karibuni sana, mimi nawapenda.